Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Amen. Hallelujah. Tuombe tukiwa tunasimama. Baba wetu uliye juu mbinguni, mfalme wetu na muumba wetu, wewe uliye Mungu wa pekee unayestahili kuabudiwa na kutukuzwa na viumbe vyote leo, kesho na hata milele, kwa maana hakujawahi kuwa na hakuna na hakutakuwa Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa wakati huu ambapo umetuweka mbele zako kwa ajili ya kulisikia neno lako. Bwana, tunakuomba utupatie mioyo ya nyama ili neno lako lipate nafasi ndani yetu, likaweze kutujenga, likaweze kutuonya, likaweze kutubadilisha, ili kila anayeliitia jina lako maisha yake yakabadilike na kuwa bora zaidi. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Nina furaha sana kwa ajili ya siku hii. Ni siku ya 12 katika mwaka huu mpya wa 20, na ninatukuza Mungu kwa kunipa nafasi ya kuhudumia watu wake, kwa sababu ni kwa neema tu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo neema mambo mengine haiwezi tendeka, lakini kwa neema ya Mungu anatuwezesha. So nataka nikwambia kwamba hata wewe mahali ulipo asubuhi ya leo uko kwa ajili ya neema ya Mungu, kwa sababu kuna wengi wangependa kuhudhuria ibada hapa ama kule kwingine, na kwa njia moja ama njia zingine hawakuweza. Lakini wewe Bwana amekupatia neema ya kusikiliza neno lake, na ninaamini ya kwamba neno la Bwana linalokuja litatubadilisha, litaturekebisha, litatuelekeza, na ninakwambia kwamba maisha yetu yatabadilishwa kwa ajili ya neno la Mungu. Amen. Asubuhi ya leo nataka tushiriki katika ujumbe wa siku ya leo ni kuhusu kuambatana na Mungu ama walking with God. Walking with God. Nashukuru Mungu sana kwa sababu katika first service nilifanikiwa na kusikiliza na nikasikia maneno mazuri sana ambapo dada Kawera alihubiri asubuhi, na nikasikia nimebarikiwa. Na ni kweli, mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, mtu yote ambaye ako na jina la Mungu ndani yake, kwa sababu naamini kila mmoja aliyoko hapa ndani yako kuna jina la Mungu. What do I mean? Unajua mtoto wako anaitwa jina lake na pale mwisho anaitwa na jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kwa sababu ni mtoto wa Mungu uko na jina la Mungu ndani yako. Jina yako haiwezi kamilika kama hakuna jina la Mungu ndani yako. So hata kama unaitwa Martin Kariuki Kamau Wangai. Haleluya. Unajua naitwa Jane Wamboi Mwangi Wangai. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako kuna jina la Mungu. Na pasipo jina la Mungu, oh ndugu dada, sijui wewe ni wa nani. Amen. Ndani yako kuna jina la Mungu. Na jina lako haliwezi kamilika. Japokuwa kwa ID hakuna, Mungu anajua kuna mtoto wake. So jina lako haliwezi kamilika bila jina la Mungu. Amen. So nataka tujifundishe kuhusu kuenda ama kutembea na huyu Mungu ambaye ndiye muumba wetu na ndiye baba wetu. Lakini nataka nikwambie ya kwamba haiwezekani kumuita Mungu usiyemjua. Maana maandiko inasema, nao watamuitaje wasiyemjua? Lakini tushukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kumjua ya kwamba yeye peke yake ndiye Mungu, na kila ajaye kwa Mungu ni lazima amjue huyu ni Mungu wa namna gani.
You cannot walk with God whom you do not know. You cannot believe in God whom you do not know. Kwa hivyo huyu Mungu ni nani? Yes. Lazima ujue mambo matatu, na ninajua unayajua na ninakukumbusha kumuhusu huyu Mungu, ya kwamba he is the omniscient God, he is all knowledge, he is omnipresent God, he is everywhere. He is omniscient God, he is all knowledge, he is omnipotent God, he is all power, he is omnipresent present God, he is everywhere. Tulifundishwa asubuhi ya kwamba vile watoto waliambiwa wende uvuje mayai mahali hakuna mtu atakuona, na mmoja alirudi akasema nimeshindwa ni mahali gani sionekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu yuko kila mahali. Na ukijua ya kwamba Mungu ndiye mwenye nguvu zote, utakuwa ukimtumainia, kwa sababu unajua hakuna jambo lolote nzito mbele ya Mungu. Hakuna jambo lolote linalomshinda Mungu. Hakuna jambo lolote liko na nguvu ya kumshinda Mungu. Na ikiwa unatembea na Mungu ambaye ni mwenye nguvu, ndugu yangu, nataka nikwambie ya kwamba hautahangaishwa, hautayumbishwa, hautakuwa na jambo lolote lina kupagaisha, kwa sababu unajua ya kwamba niko na Mungu ambaye ni mwenye nguvu zote. Na ukijua ya kwamba uko na Mungu ambaye ni all knowledge, anajua mambo yote, hautaogopa. Kwa sababu Danieli walimchorea ya kwamba ni lazima aabudu sanamu, lakini bahari Danieli alichorewa hakujua. Shadrach, Meshach na Abednego pia walichorewa na hawakujua. Asubuhi yake inafika, wanajikuta wametupwa motoni. Lakini walijua ya kwamba wako na Mungu mwenye nguvu, wako na Mungu mwenye kujua yote, na wako na Mungu omnipresent, ako saa zote. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuogopa, na walimwambia mfalme, na ijulikane ya kwamba mfalme, ya kwamba hatutainamia sanamu yako, kwa maana Mungu wetu atatuokoa. Na hata asipotuokoa, na ijulikane ya kwamba mfalme, hatutainamia sanamu yako. Kwa nini? Walimwamini Mungu na wakamjua Mungu na wakajua ni Mungu wa namna gani wanatembea na yeye. Daniel anasema ya kwamba the people that do know their God shall be strong and they shall do exploits. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali mengine tukaambiwa ya kwamba the people that wait upon the Lord shall be strong. They shall walk and walk and not weary. They shall mount with wings like eagle. Bwana Yesu asifiwe. Yes, they shall mount with wings like an eagle. Kwa sababu gani? Wanapewa nguvu mpya. Ukikaa kama unachoka, nguvu mpya inaongezewa. Ukikaa kama unashindwa, nguvu zako zinafanywa upya, unahuishwa. Kwa sababu gani? Aliye ndani yako ni mkuu kuliko hali yoyote. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye ulimwenguni. Aliye ndani yako ako na uwezo wa kubadilisha kila hali, na hii hali yoyote inakufavor. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanaomjua Mungu wao na wanaambatana na Mungu wao, hao ndio watu wale ambao Mungu anatazama usiku na mchana, kwa sababu wakiitana ako tayari kusikia, wakilia ako tayari kuwajibu, kuwapanguza machozi, wakiomba ako tayari kujibu maswali yao na maombi yao, kwa sababu ni watu wako na jina la Mungu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma maandiko katika Waibrania 6 mstari Waibrania 11 na mstari wa 10 na Hebrews 11 verse 5 and verse number 6. Wacha tufungue tusome pamoja.
Waibrania, Hebrews chapter 11 verse 5 and verse number 6. By faith, Enoch was taken from life so that he did not experience death. He could not be found because God has taken him away. For before he was taken, he was commended as one who pleased God. Verse 6. And without faith, it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. Without faith, it is impossible to please God. Pasipo kumwamini Mungu, na hii kumwamini ni kumwamini na roho yako yote. Na hii kumwamini ni kujiweka kwake, ni kujimwaga kwake na kujiwachilia kwake katika kila jambo yako. Unajua ya kwamba I have faith in my God. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa wewe ni mtu ambaye umeweka imani yako kwa Mungu, umetia nanga kwa Mungu, nataka nikwambie ya kwamba hakuna siku hata moja utaogopa jambo lolote lililoko duniani, kwa sababu ufalme wako, mamlaka yako, ulinzi wako, uongozi unaokuongoza unatokana juu. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi tunasikia ya kwamba hii ni amri kutoka juu, na ikiwa imetoka juu hakuna mtu yeyote anajibu. Hata kama umefungiwa unaambiwa hii imetoka juu, lakini kuna ingine iliyoko juu ya vyote na ambaye ni ya Mungu. Hata kesho uambiwe imetoka juu, hautaogopa, because you know ya kwamba kuna ingine ambaye ni ya wafalme wa wafalme, na akisema amesema. Paulo alifungiwa korokoroni na hiyo mamlaka ya juu, hata askari hangeweza lolote kwa sababu amri imetoka juu. Lakini Paulo na Sila waligundua ya kwamba kuna mamlaka ingine iliyoko juu ya hii tumeambiwa, na hii mamlaka ni ya Mungu muumba wa vyote, na huyu akisema yes ni yes, na akisema no ni no, na wakamwabudu Mungu. Milango ilifunguka, haikufunguka? Ilifunguka na walitoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko kucha hawakujua watu walitoka namna gani, kwa sababu kuna mamlaka iliyoko juu ya yale tunayosema. Kuna mamlaka iliyoko juu kuliko yale tunayoambiwa, na hii mamlaka ndio hii tunaambiwa ya kwamba we must have faith with God, we must believe in God, and we must walk with God. Na tukitembea na Mungu, ndugu yangu, nataka nikwambie ya kwamba hakuna siku hata moja utashtushwa. Hakuna jambo lolote utajiuliza nitafanya nini, nitakwenda wapi, kwa sababu uko na kwa kwenda. Kwa kwenda ni kwa Mungu. Uko na wakuita, wakuita ni Mungu. Uko na wakukujibu, wakukujibu ni Mungu. Wakati marafiki wamekuacha, wakati umeonekana kama wewe haufikirii, wakati maybe umefirisika. Unajua mtu akifirisika hata marafiki wanamtoroka, huyu hana akili, huyu ni financial risk. Wanakuacha wote, lakini Mungu mwenyewe hatakuacha na utaamka tena. Haijalishi kama utatembea na mikono na miguu, haijalishi kama utatembea, haijalishi itakuwaje, lakini nataka nikwambie ya kwamba kuna kuinuka tena, kuna kuamka tena, kwa sababu aliye ndani yako hatakuacha. Marafiki wakikuacha, Mungu hatakuacha. Wakikucheka, Mungu anakuangalia kwa jicho la huruma. Na nataka nikwambie ya kwamba mtu wa Mungu usimchekelee, hata kama ako na hali gani. Nataka nikwambie ya kwamba ataamka. Wewe ulioko mahali hapa na unajua ya kwamba unamtumainia Mungu, japokuwa hali yako maybe haikai vile ungependa, nataka nikwambie ya kwamba utaamka, na wanaokuchekelea wataona, waliokutoroka wataona. Yes, nataka nikwambie ya kwamba walijitenga na Danieli Alipookolewa katika tundu la simba, kila mmoja alitaka kujua ilikuwagaje, ikawaje, kwa sababu Mungu amempa ushindi. Waliotoroka wa sasa wamekuja, wanataka kujua ilikuwaje. Walijitenga kwa Shadrach na Meshach na Abednego, lakini walipookolewa katika tanuru ya moto, hata mfalme mwenyewe alikuwa pale kuuliza ilikuwaje, tupo watatu, mbona sasa ni wanne? Hebu tuambieni huyo wanne alitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa nne ni Yesu Kristo, ni Mungu mwenyewe na yuko pamoja na wewe. Hata kama unapita katika moto, hata kama unapita katika maji mengi, haitakugharikisha, wala mwali wa moto hautakuchoma, kwa sababu aliyeko ndani yako anakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Anakulinda. Saa ingine Mungu anatuachilia tu, tunaingia katika hali ngumu, ndio sasa tujue marafiki wetu ni akina nani. Lakini nataka nikwambie ya kwamba usimchukie huyo rafiki aliyekuacha wakati wa shida. Mungu alikuwa na wewe na ilikuwa hivyo, na Mungu alijua atakuacha ili Mungu asimame na wewe. Ndani, kumbuka mtu wa Mungu anaitwa Ibrahimu, alimwambia Melkisedeki, alimwambia Afilimerodaku ya kwamba mimi sitachukua kitu yako, usije ukasema ya kwamba wewe mwenyewe umenitajirisha. Bwana asifiwe. Sitachukua mali yako hata shilingi, usije ukasema wewe umetajirisha Ibrahimu. Kwa nini? Alijua ya kwamba usaidizi wake, nguvu zake, utajiri wake, mali yake, kuna yule wa kuabudiwa kwa sababu ya hiyo. Mtu akikusaidia leo, kesho atasimama akisema ni mimi. Lakini Mungu akikusaidia, hakuna mtu atasimama. Hiyo ni ya Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea na Mungu, hakuna siku hata moja wewe utakuwa wa kulia, kwa sababu kabla hujalia utakuwa umefikia usaidizi wako. Tumesoma katika kitabu cha Exodus chapter number 33. Exodus chapter number 33 ni wakati ambapo Musa alikuwa anahojiana na Mungu na akamwambia ya kwamba umesema ya kwamba unanijua kwa jina langu, nami nataka sasa nikujue. Exodus 33 verse 12, nitasoma haraka kwa sababu tayari tumesomewa, hakuna ya kusoma, naenda nikiruka sababu tayari tumesomewa. Exodus 33:12. And Moses said to the Lord, you have been telling me, lead these people, but you have not let me know whom you have not let me know whom you will send with me. You have said, I know you by your name, and you have found favor with me.
Zaburi 136.
If you are pleased with me,
Tumshukuru Bwana na tuimbe pamoja.
teach me your ways, so that I may know you and continue to find favor with you. Remember that this nation is your people. Verse number 14. And the Lord replied, my presence will go with you, and I will give you rest.
Kwa kuwa ni
Then Moses said, if your presence does not go with us, do not send us up from here.
kwa maana shukuruni Mungu wa miungu,
Bwana Yesu asifiwe.
shukuruni Bwana wa mabwana,
Mungu na Musa wako katika mashauriano.
amefanya maajabu,
Musa anamwambia Mungu ya kwamba nataka nikujue zaidi, nataka nikufahamu, kwa maana unaniambia ya kwamba unanijua, na mimi nataka nikujue, na mimi nataka kuambatana na wewe.
yeye alifanya mbingu na nchi. Sema kabisa, kwa kuwa yeye.
Huyu ni Musa, ana kiu ya kuambatana na Mungu, ana kiu ya kumjua Mungu, kwa sababu tayari ashamwamini Mungu. Na baada ya kuamini Mungu, unataka kujua nguvu za Mungu ziko namna gani. Huyu ni Mungu wa namna gani? Anapenda nini? Ni Mungu wa aina gani? Sasa naye Mungu anamwambia ya kwamba my presence will go with you and I will give you rest. Hallelujah.
Kumbe uwepo wa Mungu ukiambatana na wewe, hautakuwa tena mtu wa kusumbuka vile nimekuambia, kwa sababu uwepo wa Mungu unatuliza kila hali. Kumbuka wanafunzi walikuwa baharini pamoja na Yesu, naye Yesu amelala, gharika imekuja na mawimbi makali, wanaona ya kwamba wataangamia, inabidi wamwamshe, wanamwambia Bwana, twafa. Naye alipoamka alituliza mawimbi na hatari iliyokuwako ikaondoka, na kukawa shwari na kukawa na amani. Bwana Yesu asifiwe. My presence will go with you and my presence will give you rest. Heri kila kitu ikae, lakini uwepo wa Mungu usikose ndani yako. Kama kuna kitu utakuwa ukiomba, omba uwepo wa Mungu ukuwe pamoja nawe. Kwa sababu ndugu dada, nakuuliza, ukiwa mbali na uwepo wa Mungu, wakati wa maombi utaomba nani? Ukiwa mbali na uwepo wa Mungu, wakati wa shinda utaita nani? Ukiwa mbali na uwepo wa Mungu, ni nani ambaye atakuongoza? Njia ni nani atakuonyesha? Bwana Yesu asifiwe. Secure the presence of the Lord. Na ukimpata usikubali aondoke. Na ninataka nikwambie ya kwamba ni rahisi sana kusecure the presence of the Lord. Ni rahisi sana kukaa ndani ya uwepo wa Mungu. Kwa sababu gani? Mtu anaitwa Daudi katika Proverbs na katika Psalm 51 and verse number 10. Daudi alijua ya kwamba ile kitu tu kinachoweza kumuondoa katika uwepo wa Mungu ni kutokuwa na roho inayotakikana na Mungu. Na ndipo akasema, create in me a clean heart, O God, and renew the right spirit within me. Cast me not away from your presence. Restore unto me the joy of salvation. Bwana Yesu asifiwe. Create in me a clean heart, O God. Hiyo ndio ilikuwa maombi ya Daudi. Na hiyo ndio inatakikana ikuwe maombi yetu. Kwa sababu tuna mambo mengi sana ambayo inaweza kutuweka mbali na uwepo wa Mungu. Shughuli zetu za kila siku, mazungumzo yetu ya kila siku, shida za hapa na pale zinaweza kutuweka mbali na uwepo wa Mungu. Lakini tuwe na ombi moja ili tuweze kusecure the presence of the Lord. Oh God, create in me a clean heart, oh God, so that you don't cast me away from thy presence. Bwana Yesu asifiwe. Maana roho yangu ikiwa mbaya, haiambatani na Mungu, hakika uwepo wa Mungu na utakuwa mbali na mimi. Lakini mimi ni mwanadamu, lakini wewe ni mwanadamu, na tunaishi duniani. Tutaishi vipi? Kwa kutubu, kwa kulilia Mungu, kwa kurudi pale miguuni mwake na kumwambia ya kwamba nimenyenyekea Bwana. Ikiwa nilikuwa na kiburi, nisamehe. Ikiwa nimemuudhi mtu, nisamehe. Ikiwa nimemkanyanga mtu, nisamehe. Kuwa na maombi yako ya siri. Kuwa na maombi yako ya siri ambayo ni yako tu na Mungu wako. Ndio hata kama jana tulikuwa na mahali baya na sasa tumeanza kuongea juu yako, wewe unajua tu hiyo yako na Mungu. Ulipomlilia Mungu, hata kama mtasema nini, ninajua ya kwamba it is settled. Bwana Yesu asifiwe. Yes, create in me a clean heart, O God. Let this be our prayer. Create in me a clean heart, O God. Renew the right spirit within me. Restore unto me the joy of salvation. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alijua ya kwamba kuna kitu amepungukiwa nacho. Na siku ya leo kuna kitu tumepungukiwa nacho. Kuna kitu nimepungukiwa nacho. Kuna kitu ambayo kila mmoja aliyoko hapa anatakikana kutafuta. The clean heart kutoka kwa Mungu.
Tusafishwe nia zetu, tutakaswe nia zetu, ili kuandamana kwetu na Mungu kusikue na kasoro. Kwa sababu ikiwa na kasoro, hakika Mungu atakuwa mbali na sisi. Na Mungu akiwa mbali na sisi, shida ikija hatuna wa kulilia. Ndugu, nataka nikwambie ya kwamba kama kuna kitu ambacho itakufanya ulilie tu Mungu na ushikilie pasipo kuachilia, ni kujua ya kwamba uko duniani umezungukwa na hatari aina mingi, umezungukwa na maadui wengi, umezungukwa na shida mingi. Shikilia Mungu na usiwache Bwana. Shikilia tu. Hata kama tumekuita muovu, shikilia tu. Hata kama tumekuita mlevi, shukulia tu. Hata kama tumekuita jina gani, ndugu na dada, nakwambia kimbia pale katika siri, mwambie Mungu, naomba tu, naomba tu, nisamehe, nisamehe. Na nataka nikwambie kwamba hakuna mwenye huruma kama Mungu. Atakusikia, atakusamehe na atahuisha roho yako imrudie yeye. Na nataka nikwambie kwamba atakufanya ukinai dhambi. Hakuna jambo mzuri kama Mungu akiweka ndani yako kitu ya kukinai. Kuna watu hawali mayai na akikula mayai inamdhuru. Kuna mwingine hali maharagwe, akikula inamdhuru. Yaani amekinai. Ndani yako Mungu akiweka kinai, kukinai dhambi, utakuwa unaona dhambi unasikia vibaya, utakuwa unaona dhambi unajitenga, kwa sababu God has created the clean heart within you. Ameondoa ya kale, amekuweka mapya. Ameweka the right spirit within you na amekurestore kwa salvation. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ya kwamba wakati njia zako na Mungu ziko sababa, maisha yanakuwa mzuri. Alimwambiaje Moses? My presence will go with you and I will give you rest round about. Hallelujah. I will give you rest all round. Hakuna kitu itafanya Musa asubuke na hakuna kitu itakufanya usubuke, kwa sababu Mungu amekupatia nini? Kupumzika. Na kwa sababu amekupatia kupumzika, hebu tuone watu ambao waliwahi kupiganiwa na Mungu kwa sababu ya kumwamini na kwa sababu ya kumtumainia. Na sitasoma, nitaenda mbio mbio kwa sababu ya time. Katika Second Chronicles chapter number 20, kuanzia ukisoma mstari wa 20 mpaka 24, utaona mtu anaitwa Jehoshaphat. Jehoshaphat alikuwa ni mtu anatumainia Mungu sana. Jehoshaphat alikuwa ni mtu kazi yake ile kubwa sana ilikuwa ni kutafuta ushikamano wake na Mungu. Na siku moja akainukiwa, na alipoinukiwa na wafalme akaogopa. Na alipolilia Mungu, Mungu akamwambia ya kwamba mimi ndiye nitakupigania. Na hebu sikiza nikwambie vile nitakupigania. Wewe amka kesho asubuhi mwende vita, lakini usiweke watu wa silaha mbele, weka watu wa kusifu Mungu mbele. Haleluya. Na maandiko inatuambia ya kwamba wenye kusifu walipoanza kusifu, adui waligeukana wenyewe kwa wenyewe na wakauana. Na Biblia inatuambia ya kwamba walipofika pale walikuta tu ni miili ya watu wamekufa. Waliowaua ni nani? Mungu amewapigania. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa ni mtu wa vita na alikuwa akipigana vita nyingi sana, na Mungu anampatia ushindi. Mpaka siku moja Daudi anataka mjengea Mungu nyumba, hata kama Mungu alikuwa amesema I have found a man after my own heart, David. Mungu alikataa Daudi amjengee nyumba. Kwa sababu gani? Mikono yako imejaa damu ya watu, hutanijengea wewe, lakini kwa sababu umepata kibali kwangu, mtoto wako anaitwa Suleimani atanijengea nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma maandiko utakuta ya kwamba Suleimani hakupigana vita hata moja. Swali ni je, wale watu walikuwa wakipigana na baba yake walienda wapi?
Zile vita baba yake alikuwa akipigana zilienda wapi? Wale watu kila saa walikuwa wanapigana na baba yake Daudi, ghafla bin hu wameenda wapi? Kwa sababu Mungu alimpigania. Alipompigania Suleimani, alimpatia amani mipakani yote. So wale wote walikuwa wakipigana na Daudi walikuja kwa Daudi kutafuta hekima, kutafuta ushikamano, kutafuta uelewano. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kupiganiwa na Mungu. Si lazima upigane ati ndio tuone umeshinda. Hapana. Saa ingine Mungu anakupigania ukiwa umelala. Na tukiamka asubuhi, japokuwa tulikuwa tumepangia vita, tunakuja kwako utushauri. Bwana Yesu asifiwe. Suleimani walikuja kwake kuomba ushauri. Japokuwa alikuwa akipigana na baba yake, sasa hakuna vita tena. Vita zimeenda wapi? Mungu amemshindania. Hallelujah. My presence will give you rest. And the presence of God ilimpatia nani? Solomon rest. Zile pirika pirika za baba yake za vita, Solomon Mungu alimpatia nini? Rest. Nini ilimpatia? The presence of God. Urafiki wa Suleimani na Mungu ndio ulileta nini? Ushindi. Urafiki wa Jehoshaphat na Mungu ndio ulifanya kulete nini? Ushindi. Na urafiki wako na Mungu utakuletea ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Urafiki wako na Mungu ndio ambao utakuletea ushindi. Na nataka nikwambie ya kwamba kuna siku utatafuta wale wote ambao ulikuwa unapigana nao na utawakosa. Kuna wakati utatafuta hizo shida zinazokusumbua na utazikosa. Kuna siku ambayo utatafuta wale ambao wanaongea juu vibaya juu yako, watakosekana. Na sasa wimbo yako itakuwa moja. Now that the battle is over, now that the battle is over, now that the battle is over, I am more than a conqueror. Bwana Yesu asifiwe. That is your portion. Na ni ombi langu, wimbo wako kila saa ukue, now that the battle is over, you are more than a conqueror. We are more than a conqueror. Mungu wetu awabariki, azidi kuwaonekania na muendelee kuwa washindi, na zaidi ya yote tafuteni kushikamana na Mungu. Zaidi ya yote, let us secure the presence of the Lord, for the presence of the Lord will give us rest all round. All round. Hakuna siku tutapigana vita kwa sababu Mungu atatupigania. Musa alimwambia Waisraeli, tulieni leo muone ushindi wa Mungu, kwa sababu hawa wa Misri mnawaona saa hii, hamtawaona tena milele. Shinda mnazoziona saa hii, Bwana amekuja mwaka mpya na ataziondoa. Amani itawapata. Hamtakuwa tena mkitafuta amani, amani itakuwa ikiwatafuta, kwa sababu Mungu yu ndani yenu na ameleta ushindi. Hamtakuwa tena mkitafuta ushindi, ushindi itawatafuta. Tumeona akina Suleimani, ushindi iliwatafuta, na sisi ushindi utatutafuta, provided we make our ways right with God. Provided we make our heart right with God, na ushindi tutaupata. Tuamini, tuombe. Baba mwenye nguvu na uwezo, sifa, shukrani na utukufu zikurudie wewe, kwa maana umetuambia ya kwamba jinsi mvua ishukavyo kutoka mbinguni na kunyesha katika ardhi haitakurudia bure, lazima itimize lile ulilituma kutenda. Tumepokea mvua yako asubuhi ya leo, neno lako. Tunaomba Baba na tunaamini haitakurudia bure Baba. Ni lazima mioyo yetu ibadilishwe, ni lazima kusudi la neno lako likanawiri, na maisha yetu hayatakuwa vile tulivyokuwa mwaka jana. Tunajikabidhi mkononi mwako Mungu. Tunakuomba Mungu wa rehema, ukatuhurumie Bwana, ukatusamehe dhambi zetu Bwana, Uturekebishe makosa yetu Bwana, ukatuinue mara tena Jehova. Tunataka kupanda milima yote tukitangaza ushindi kutoka kwako Bwana. Tunataka kujulisha watu, njooni muone matendo mema ya Bwana, ukatufanye ushuhuda Bwana kwa mataifa, na wakaseme ya kwamba hakika Mungu ako pamoja nao. Biblia inatuambia walipotolewa katika Babiloni walikuwa kama wao waotavyo, kwa sababu wametoka katika shinda. Nasi ninaamini ya kwamba tutajikuta kama wale waotavyo, kwa sababu shida zetu hatutazipata tena. Tunaamini ya kwamba Bwana, mwaka huu ni mwaka wa baraka, mwaka huu ni mwaka wa mafanikio, mwaka huu ni mwaka wa kubadilishwa, mwaka huu ni mwaka wa ushuhuda mpya Bwana. Tunakushukuru Bwana kwa sababu haya yote tuliyoomba, naamini ya kwamba umetupatia yote, na ni katika jina takatifu la mwanao Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen.